Kwa jina naitwa Dr. Peter Kiabaroti, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Babati, na hapa nimesimama kuweza kutoa ufafanuzi juu ya mradi wa ujenzi wa hospitali ya mji Babati alimaarufu Mrara. Tumepokea fedha kiasi cha bilioni 1 milioni 400 kwa ajili ya ukarabati, na kwa sababu hospitali yetu ilikuwa ni chakavu kupindukia, tulikaa vikao vya halali vya kisheria, tukaona ni vyema tukajenga. Kwa hiyo tumeanza ujenzi mpya. Hatuwezi kusema tunafanya ukarabati wakati hospitali yenyewe imeanza toka imeanza. Kwanza ilianza kama zahanati, kwa hata miundombinu iliyokuwepo ilikuwa mingine ni ya kizahanati au kituo cha afya kadri muda ulivyoenda, lakini busara imetumika na baada ya kuwa tumepata hii fursa kutoka serikali kuu ya bilioni 1 milioni 400, tumeona ni vyema tufanye ujenzi wa majengo upya. Kwa hiyo hapa katika hiyo bilioni 1.4 tunaenda kujenga majengo matano. Tunaenda kujenga jengo la wagonjwa wa nje OPD, tunajenga jengo la mionzi, tunajenga jengo la maabara, tunajenga jengo la kufulia laundry na tunajenga kichomea taka. Lakini pia kwa hiyo hiyo pesa tunakwenda kuunganisha njia za kuunganisha haya majengo walkway. Kwa hiyo ni miundombinu sita ambayo tunategemea kutekeleza kutumia hiyo fedha ambayo tumepewa. Na ndugu mwandishi, kama mnavyoona tayari ujenzi uko katika hatua za misingi kwa majengo hayo yote, na kama ilivyo kawaida ni kwamba haya majengo tunapewa wiki 20, miezi 3 hadi wiki 20, na sisi hatuwezi kwenda nje ya hilo eneo. Lengo letu ni kwamba ndani ya miezi 3 inshallah Mwenyezi Mungu akiwa ametujalia tuwe tumekabidhi haya majengo, lakini kama itatubidi basi tuwe ndani ya hizo wiki 20 tuwe tumeshakabidhi haya majengo na yameanza kazi, na tumeshajipanga vizuri, na silaha kubwa tutakayoenda kuitumia ni kuhakikisha vifaa vyote ambavyo vinatakiwa viwepo site viwe site, na ndio maana unaona hata katika ukaguzi kuna ambao tayari zote zinazohusiana na mradi mpaka kupaua kwa majengo yote tayari tumeshaweka nondo zote zipo, na sasa hivi tayari tumeshaagiza bati, mchakato wa bati umeshaanza kufanyika. Kwa hiyo yale manunuzi ya vifaa vyote muhimu tutanunua in bulk, tutaweka site. Kwa hiyo sisi itabaki ni jukumu moja tu, ni sisi na mafundi wetu kuwasimamia kwenye hivi vifaa na kuhakikisha kwamba wanatukabidhi majengo yetu yakiwa salama. Kukamilika kwa majengo haya wananchi watanufaika, kwa maana ya kwamba tukianza na jengo la OPD kwenyewe wananchi watanufaika kwanza, wao wenyewe watanufaika kwa maana ya kwamba watapata huduma katika mazingira ambayo ni masafi, mazingira ambayo ni ya kuvutia, kwa sababu tunachoamini kwamba mgonjwa cha kwanza, pamoja na kwamba anaumwa, lakini sisi tunaotoa huduma za afya ni kuhakikisha yule mgonjwa wakati wote ana smile. Sasa uwezi ukasema kwamba unampokea mgonjwa kwenye jengo kama sasa hivi majengo tuliyokuwa tunatumia ni vile vijengo ambavyo vilianzishwa, imeanza kama zahanati. Hata ventilation ile circulation ya hewa yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akaja kwa mfano hata anapumua akajikuta tena baada ya kumsaidia pumu yake ukajikuta na unaizidisha usiliasi wake. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba huduma zitatolewa kwa kiwango cha ubora wa juu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wataalamu wetu pia watanufaika pia ambao wanahusika kutoa hizi huduma, kwa maana ya kwamba wataona kwamba miundombinu ni rafiki katika kutoa huduma zao. Kwa mfano, unasikia tuna jengo moja la mionzi. Mionzi ina kanuni zake. Mionzi pamoja na kwamba mtaalamu wa mionzi anaweza akatoa huduma ya mionzi, lakini yeye mwenyewe anatakiwa awe katika secured environment, vinginevyo ile mionzi inamrudia. Kwa hiyo tunategemea jengo hili litakuwa la kisasa, wataalamu wetu watafanya kazi mazingira ya kisasa, watahudumia wateja kwa mazingira ya kisasa, na wao wenyewe watabaki salama bila kuathirika na mionzi yoyote ile. Lakini pia umesikia tuna jengo la maabara hapa. Jengo la maabara ni jengo la hospitali ya kisasa.
Maana yake kwa level yetu sasa hivi kuna baadhi ya vipimo vingine tunaweza tusivifanye kwa sababu ya maabara tulionayo, lakini tukishakamilisha hii maabara ya kisasa ambayo imesetiwa kulingana na BOQ na michoro iliyopo kwa sasa hivi kwa TAMISEMI, hiyo maabara itakuwa na wigo mkubwa sana wa kufanya baadhi ya vipimo ambavyo hata vingine hatufanyi kwa level ya sasa hivi. Kwa hiyo hiyo yote ni huduma inaenda kuboreshwa kwa mwananchi au kwa mgonjwa wetu. Lakini pia kuna jengo la ufuaji. Kwa hiyo utaona kwamba mazingira ya mashuka kwa wagonjwa wetu na mengineyo yanayohusiana na masuala ya kutolea huduma yatafanyiwa usafi kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo hata ile maambukizi kwa wagonjwa wetu yatakuwa hayapo, itakuwa ni ndoto. Kwa hiyo mgonjwa tunampokea kama ana maambukizi, tunamwachia akiwa free of infection. Kulikoni unampokea mgonjwa na maambukizi, unaweza ukajikuta kipindi yuko hospitalini anaweza akapata changamoto nyingine. Kwa hiyo kweli huu ni mradi ambao sisi kwetu tunaona kwamba unatija kwetu sote, kwa maana ya wagonjwa, lakini pia watoa huduma.